Bidhaa za Ankal, unga wa poda ambao ni interior and exterior, unabandika mikanda, unaskimu ukuta za nje na ndani, unafanya kazi vizuri sana. Nimeutumia hapa, nimeuelewa na unafanya vizuri sana. Ankal ni kama udongo wa Makkatul Muharram. Asanteni sana mafundi, tukatumie poda ya Ankal, ni nzuri sana.
Moja ya kitu ambacho mlikifanya kikatrendi zaidi kwenye mtandao, kuna wakati wewe na Fidovato mlikuwa kwenye tofauti.
Yeah.
Tatizo hii bifu ilianziaga wapi?
Ndio mambo hayo ya crown hiyo, crown ya hip hop, crown ya hip hop. Unajua zile crown ya hip hop ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo. Tukawa tumetoa ngoma fulani hivi, mimi na JCB inaitwa Laigwanani, unajua zile content ya ile ngoma Fidovato akahisi kama yeye amedisiwa mule ndani, mambo yakawa hivyo, ingawa mimi na Fido unajua ni we good, yani we very good. Sisi tumekuwa marafiki muda mrefu tu, unajua pengine sio very close, lakini tumekuwa yani hatuna noma, unajua zile. Kwa hiyo hata lile swala limetokea kiajabu ajabu tu, lakini naona pia lilichangamsha game ya hip hop kwa sababu Arusha ilikuwa imelala yote. It was about me and Fido.
Lakini kama vile ilifika time mkaanza kutafutana kabisa.
Ndio, ni kweli. That's no lie, ni kweli kabisa. Ilikuwa imefikia ugomvi mkubwa mpaka tunakuja kuamuliwa, anakuja kuingilia kati mkuu wa wilaya, unajua alikuja kuingilia kati Kenani Kiongosi, unajua kipindi kile ambaye sasa hivi amehamishwa.
Acha bana. Kipindi kile akiwa mkuu wa wilaya ya Arusha.
Yeah, but it was pretty ugly. Ilikuwa mbaya kwa sababu kulikuwa kuna influence kubwa, unajua, kwa sababu kila mtu anakuwa na influence yake. Fido ana influence yake na ya mtaa wake wa Ololo, unajua, lakini Ololo ni Arusha, kwa hiyo ni kwetu pia, unajua zile. Kwa hiyo design kama vile watu waka catch feelings wakaona vipi, lakini ile ilikuwa ni katika moja na mbili katika kuchangamsha game ya Tanzania ya I-Town, kwa sababu tumechoka kuambiwa kwamba game ya Arusha imeishia kwa kina Lodice na kina Joh Makini.
Kibiashara zaidi.
No way, fuck that. So unajua zile game ya A-Town haijaishia pale. Game ya A-Town tunayo sisi, ipo bado, unajua zile. Kwa hiyo we wanted to prove a point kwamba tuko vizuri, tulitaka kuamsha, na baada ya pale nadhani uliona watu wengi waliamka wakaanza kufanya same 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 shit like what Khaligraph is doing right now. Hivi vitu vinachangamsha game. Kwa hiyo sisi tulichangamsha game, lakini we all good. I don't think there is a beef, and if there is, I don't know nigga, but I think we're good.
Davantrappe, hebu tuache na lyrics kidogo basi za The Fall of Omolo, eh? The Fall of
Yeah. Ile mi nataka watu wakaifuate YouTube. Nikiwaambia hapa sasa hivi watu wataenda YouTube, lakini hebu ifuate YouTube ile ngoma ilivyokali, ila unajua zile usione nime chill na smoke cigar, nishabeba sana diga airports na mawi hustling hard just to get that charge.
una
So please kiniona kambali nigga, cause before I pull the trigger you gon' die hard nigga. Mimi zaidi ya chi I'm a lord of kaskazini, Juma Nyoso wa rap, nazidisha kazi kazini, amini. I'm working hard ni wakati mnazini, nifanye nini mwamini, niko tofauti na nyinyi, tumesurvive long time, kamba ngumu miaka boko kipindi, tozi ya kishan guni lazima kala fubu and still, hakuna naye appreciate what we do, mnasubiri mpaka tufe ndo tushine kama Chibu, au turudi zama zile kina Pina mabandidu, anyways, maswali nye bakini na majibu. Bitch niggas hate me, but I'm like, whatever. I'ma make it this jolly and I'ma get it whenever God help me.
Davantrappe, huyu ni msanii pia ambaye yuko vizuri sana.
Yeah.
Ukija Arusha unaweza pia ukamfollow kwenye social network. Ana ngoma yake ambayo ni dedicated to Khaligraphjones DC track.
Yeah.
Make sure you follow it. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B.
That's right. Yeah.
Habari na burudani hapa ndipo pala pake, usiache kusubscribe. See you next time.